Kwako si Mungu, usibabaike na hao, wacha waseme. Bwana asifiwe. Wacha waseme wewe haufai, lakini Mungu anaona unafanya nini? Unafaa. And you will succeed, utafika mahali unataka kufika, kwa sababu Mungu huyu wa Israeli atakufikisha. Shida wa Israeli hamjui kupokea. Hamjui kupokea. If you can work mahali pa kupokea, nyote mtakuwa na vitu mnataka. Kwa sababu mkiomba mtapewa. Lakini mnapopewa hampokei. Hiyo ni shida yenu. Ni kama wakati niliwaambia miezi 2-3 iliyopita, kuna wengine bado wanaomba wabarikiwe na mmeshabarikiwa. Sasa unakaa kama mtu ambaye unaomba pia ubarikiwe. Mtu ambaye anaomba abarikiwe na mbarikiwa wako tofauti. Wanapokuja kwa madhabahu, mbarikiwa anatoa kama mbarikiwa, na yule ambaye anataka kubarikiwa anatoa kama yule anataka kubarikiwa. Nyinyi hamuko kwa the same level. Mbarikiwa lazima awe juu kuliko anayetaka baraka. Sasa unataka kupata baraka mara ngapi? Saa hii inafaa uwe umeingia kwa ligi ya waliobarikiwa. Amen. Ya ligi ya waliobarikiwa. Sasa ni kung'ang'ana na next step, next level. Hapana, unataka baraka, umeshabarikiwa. Now you put on the objectives and the goals. I want to move to the next level. What you are fighting for is moving to the next level. Bwana asifiwe. Semeni, moving to the next level.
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 That should be your language now. Na ndipo nimewaambia the best thing to do is to come. Now, point ambayo nataka kuambia kwamba karibu nimalizie. Usingojee ati uone matokeo ya uzuri wako, usingojee. Kwa sababu ukifanya mazuri, mazuri yenyewe yatafanya watu wengine wabarikiwe. Wale ambao waliletea viti hapa hatuwajui, lakini mlikuwa na maji ya kwamba Waisraeli wakija wakae mahali pazuri. Tuwapigie makofi. Lakini haikai kama ni kazi muhimu ati watu watuletee tu viti hapa. Imagine tungekuja hapa na hakuna viti, mngelalamika? Si mngelalamika? Na sasa mlipata viti. Na mmesema shukrani kwa wale walileta kweli? Si mmewadharau tu hivyo? Bwana asifiwe. Do you know wale wameleta viti watabarikiwa kwa sababu nyinyi mmekaa starehe kusikiza neno. Lakini si lazima tuwajue. Lakini kwa sababu sisi tumekaa tumetulia, unajua baraka hizo ni zao, si zako. Waliofanya tukakaa hapa tumetulia, hizo ni baraka zao. Za ulimwengu wa kiroho wamepokea. Kwa sababu wamefanya watu wa Mungu kutulia. Wamefanya watu wa Mungu kusikiza neno la Mungu. Si lazima ukifanya vitu vya vizuri atijulikane ni wewe. Fanya na wewe songa. Bwana asifiwe.
Amen.
Na usiulize watu walisema nini. Hukuwafanyia, wewe ulifanyia Mungu wako.
Amen.
Kwa hivyo watu ambao mlituletea viti hapa tunasema Mungu awabariki.
Amen.
Na muendelee kwa tu kufanya hivyo. Hatutaki kuwajua, lakini Mungu anajua.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati naletea chakula kwa meza, unaweza kujua ni watu wangapi walileta sukari, majani, walipika, wakaosha sahani, wakaosha vikombe, unaweza kujua. Lakini ukishakunywa chai, si unashukuru? Bwana asifiwe.
Amen.
Unashukuru. Na unaposhukuru, wale katika maombi hawapati baraka. Si wanabarikiwa? Hata sisi tunabarikiwa. Ukisaidia mtu si lazima ujue. Wanapo mahali naenda, umesaidia watoto fulani, wamesema asante, mama yao amesema asante, baba yao amesema asante. Wanaposema asante, zile baraka ni zako. Ni zako. Hakuna shortcut, ni zako.
Amen.
Kwa hiyo nataka Waisraeli mkifanya maneno mazuri, wachia Mungu. Kwa sababu mtu mahali fulani amehisi baraka Na ameshukuru. Ukipata kanisa liko chafu, wewe safisha.